Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
E bwana, ndugu zangu, taarifa ambazo tumezipokea hivi punde zinaeleza ya kwamba mfanyabiashara maarufu na mwekezaji wa klabu ya Simba aitwaye Mohammed Dewji maarufu kama Mo ametekwa na watu wasiojulikana mapema asubuhi ya leo wakati akienda kufanya mazoezi yani gym eneo la Colosseum Hotel jijini Dar es Salaam. Wafanyabiashara wengi na viongozi mbalimbali hupenda kufanya mazoezi eneo hilo la Colosseum Gym. Taarifa za awali kutoka eneo la tukio zinaeleza kuwa watu hao walifyatua risasi nyingi sana angani wakati Mo akiingia gym na kisha kuondoka naye kwa spidi. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amesema jeshi la polisi linafuatilia taarifa za madai ya kutekwa kwa mfanyabiashara huyo Mohammed Dewji maarufu Mo leo asubuhi. Lakini taarifa za kutekwa kwa mfanyabiashara huyu na mwekezaji wa klabu ya Simba anayewekeza kwa asilimia 49 pale Simba zimethibitishwa pia na vyanzo mbalimbali vya habari, lakini kikubwa zaidi ni kwamba kamanda wa polisi wa Kinondoni huyu anaitwa Jumanne Muliro naye amethibitisha na kusema kwamba ni taarifa ambazo wanazifuatilia. Kwa kumnukuu anasema ni taarifa ambazo tunazifuatilia, maelezo ya kina kwa sasa sina, ni taarifa imepokelewa na tunaifanyia kazi. Kamanda wa polisi Kinondoni ambaye amezungumzia swala hilo amethibitisha kwamba anazo hizo taarifa. Lakini zaidi ya hapo, kamanda huyu wa kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa naye amesema jeshi la polisi linafuatilia. Kwa hivyo ni uthibitisho mwingine wa hii taarifa ambayo imetufikia muda sio mrefu sana. Lakini pia zaidi ni kwamba ikumbukwe Mo ni mwekezaji wa klabu ya Simba akiwa na hisa 49 na amekuwa akiingia katika chati ya juu ya jarida la Forbes kama miongoni mwa matajiri vijana barani Afrika. Taarifa hii pia imethibitishwa na waziri January Makamba. Anasema kwenye Twitter yake, ametweet kwamba nimezungumza na baba yake Mo Dewji, habari za kutekwa kwa rafiki yetu Mo ni za kweli, nimetikiswa sana. Naamini polisi watatoa taarifa kamili. Mohamed ana familia na ana watoto wadogo. Tumuombee yeye na familia yake, tusaidie kutoa taarifa zitakazosaidia kupatikana kwake. Mara baada ya taarifa hiyo ya January Makamba, watu wengi wameenda kucomment kwenye Twitter yake akiwamo Bebie Kabae, huyu ni mtangazaji wa Clouds, anasema asante kwa uthibitisho, I'm shaken sana, may God keep him safe, amen. Huyu ni mtangazaji wa Clouds ile 360, mnamjua, anaitwa Baby Kabae, ni mtu mwingine maarufu, naye ameweza ku comment hapo kwenye comment kwenye posti kwenye Twitter, kwenye tweet ya January Makamba kuhusu Mo. Alafu mwingine anaitwa Pasco Masalu, yeye anasema tuzidi kuomba kwa ajili yake, Mungu asaidie na kumkomboa, jambo hili ni zito na linasikitisha sana. Mbaraka Islam anasema let's pray for him, kwa foleni za asubuhi polisi wakichangamka inaweza kusaidia kujua ama kumwokoa. Alafu naona na Millard Ayo naye kaweka hapo kwa appreciate kwamba amepokea taarifa hiyo, na ziko comment nyingi sana ambazo zimetolewa na watu wengi wakimuombea dua au waliomteka wamwachilie akiwa hai. Kwa hivyo hizo ni taarifa za hivi punde ndugu zangu, na si tunaungana na wengine wote ambao wanamuombea Mohamed Mo arejee akiwa salama katika mikono hiyo ya watekaji ili aweze kuendelea na kutunza familia yake, lakini pia ameajiri vijana wengi sana Tanzania, aendelee kuongeza nguvu yake. Na mashabiki wa Simba pia nafikiri dua zinakuwa ni nyingi sana, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ameisaidia kuimarisha Simba katika mishahara, mapato, lakini pia anajenga uwanja wa Simba pale Bunju. Kwa hiyo wengi tunamuombea. Yako mengi sana ambayo ameyafanya kijana huyu tajiri barani Afrika Mohamed Mo ametekwa leo alfajiri. Kwa hivyo tumuombee kwa pamoja, Mwenyezi Mungu amrejeshe akiwa salama. Kwa Mungu hamna linaloshindikana. Kwa hiyo sala na dua zenu ni muhimu zaidi. Gilly Bonny Online TV tunaungana na Tanzania wote kumwombea. Naomba kwa sasa pokea hizi taarifa kwa kifupi kama zilivyo ndugu zangu. Tunazifuatilia na tutakapozipata kwa kina tutazileta moja kwa moja kupitia Gilly Bonny Online TV. Hakikisha una subscribe, una like na kisha unaacha maoni yako hapa hapa Gilly Bonny Online TV.
Make your day right.
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.